Aya, Sabrina Ahmed anasema salamu, kwa nini na sisi kama Tanzania tusiwaambie washirika wetu kama Urusi na China watupe teknolojia ya drone? Dunia inavyoenda, vita vitakuja Afrika, hatuombi itokee. Sma, swali lako hili.
Kwanza nashangaa kwamba Sabrina ni mtu ambaye anapenda geopolitics na anajua mpaka details za hivi. Wanawake mara nyingi waga hawako deep hivyo, wao wanapenda penda tamthilia. Back to her point. Swali zuri sana na bahati nzuri hii naweza nikaiongea kwa with authority. Kwa sababu gani? Na mwaka jana nilikaa na balozi wa Urusi kwenye ile end of year tulikuwa tuna discussion naye, akawa anasema Urusi iko tayari kufanya kitu ambacho ni TOT, transfer of technology, kitu ambacho nchi za magharibi huwa hawafanyi. They never give you TOT, transfer of technology. Watakupa vitu ila hawakuelekezi jinsi ya kukitengeneza wala kukirekebisha. Wao watakupa ili waendelee kukupa na uendelee kutumia, iwe ni military iwe ni industrial. Ila akasema sisi tuko tayari kwenye TOT na Tanzania tuko tayari kuwasaidia wao kwenye ambition yao ya satellite, tutawasaidia waweze kurusha satellite. Tuna as we are speaking, kuna zaidi ya wanafunzi 100 wanaenda kusoma engineering na elimu na sayansi ya uranium. Si tuna ile mkwaju uranium plant ambayo ni project kati ya Tanzania na Urusi, tayari wako kule, lakini tuna wanafunzi ambao wanasoma kule. Amesema kwenye IT, kwenye AI na vinginevyo. Kwa hiyo nilimsikia balozi directly akiongea kwamba they are ready to give us TOT. Kwa hiyo sasa kilichobakia ni sisi kuchangamkia. Na mfano Sabrina specifically ameongelea kitu kama drone. Ali kaongea hapo, mimi nina makala kabisa niliyatengeneza na nikaelekeza kwa jeshi ya Tanzania, polisi wa Tanzania na private sector ambao jinsi wanaweza wakafaidika na drones. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa tuchangamkie before it's too late. Na upande wa AI, Sky wewe shahidi, tulifanyaga kipindi kwenye Fuse Tech kuhusu AI. Watu wa kwanza kabisa Bongo kuongelea AI wakati ndo ina emerge kabisa ni sisi, na tukaongelea hiyo. Kwa hiyo at the end of the day sisi kama wachambuzi tutatoa maoni yetu, ushauri wetu, tusubiri kama there is something which is happening hapo inawezekana, lakini kuhusu TOT Urusi wako tayari, siwezi nikaongelea China.
Prisco anasema nawasikiliza kutoka Denmark. Swali langu ni kwa DJ Sma, kwa nini Marekani haijatangaza rasmi end state ya vita hivi? Katika mafundisho ya kijeshi vita huwa na political end state. Je, unaona Marekani ina end state iliyo wazi au bado inaendesha vita bila mkakati wa mwisho?
End state ilitangazwa tangia mwanzo, lakini wamebadilisha gia hewani juu kwa juu. Kama mnafuatilia na kumbukumbu yake itakuwa iko vizuri, atakumbuka walisema regime change, na Trump akaongea na Wairani akasema hamtopata fursa bora kuliko hii ya kuchukua nchi yenu na kupindua nchi yenu. Sisi tumeshambulia na tutashambulia viongozi, tutaiangusha serikali, ni juu yenu kuweza kuandamana na kuchukua nchi. Hiyo ndo ilikuwa ndo target na goal, na hata yeye aliingizwa mkenge akijua ukifanya decapitation strike utafanikiwa, lakini alichokutana nacho ni tofauti na hali halisi. Kwa hiyo mwisho wa siku akajikuta kwamba as they go mambo yanabadilika. Tulisikia okay, mambo kadhaa akiongea mpaka sasa hivi wame narrow down mpaka kufikia opening Strait of Hormuz. Wamebadilika badilika. Na hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba hawana end goal, cha kwanza. Cha pili, hawajui wanachomokaje kwenye hivi vita, ndio maana wanabadilika. Angalia MOU iliyosainiwa ilikuwa ina vitu vingi, lakini angalia sasa hivi negotiation ziko around what? Ziko Strait of Hormuz peke yake, then ndo waje waongelee vitu vingine. Inaonesha kwenye negotiation table karata ya na bargaining power ya Marekani imeshuka na bargaining power ya Iran imepanda. Ndo maana kadri mnavyoenda terms and conditions za kufikia mwafaka zinabadilika. Kwa hiyo walivyoanza, alitangaza Trump, ilikuwa ni regime change, lakini sasa hivi usikiwa akiongea cha regime change, usikiwa akiongea chochote, na hata aina ya vita wanavyopigana ni tofauti. Kwa hiyo yes, walitangaza. Cha pili ni kwamba they don't know, hawajui wanachomokaje. Je, wanafanya kama Vietnam Wanaondoka na aibu zao, wanaondoka kama walivyofanya kwenye last movie ya Last Platoon, wanafanya kama Afghanistan kama alivyosema hivyo, after 20 years wanafanya airlift na kuondoka, na within a few days nchi inarudi kwa waliowakuta ambao ni nani, ni Taliban. Na huku wanaondokaje? Na ukiondoka unaachaje? Unamwacha Iran at a stronger point. Sasa hivi ana uwezo wa kucharge Hormuz, sasa hivi ana nguvu ya kucontrol Hormuz. Before haikuwa hivyo, japokuwa ni eneo lake. Kwa hiyo time will tell, lakini the reality ni kwamba end goal yao ilifeli na hawajui wanachomokaje.
Sawa. Swali kutoka kwa Paul T. Rutechura wa Shinyanga. Hili Sma naomba umjibu ndugu yetu. Anasema kwa nini China haichukui hiyo Taiwan wakati anajua Marekani hawezi kuingilia kwa sababu ya silaha kupungukiwa? Kwamba golden chance sasa hivi Marekani amejeruhiwa kwamba China achukue Taiwan faster.
Yani naomba nimwambie kwamba hata kama hajajeruhiwa, hata kama Marekani ana full capability yake, hawezi akashindana na akapigana vita na Mchina. Mchina akiamua kuichukua Taiwan, nitakwambia hivi, mcheza kwao ni mtumwa, na ndio hicho kitu tunashindwa kuelewa kwa nini sometimes Marekani alikuwa anaweza kufanya blockade na kuzuia meli za Urusi au za China zisiingie Venezuela au nini. Marekani yuko kwao, kusafirisha silaha kutoka China na au Urusi kwenda huku, huwezi ukamshinda mtu ambaye yuko nyumbani kwake. So inakuwa ni ngumu pia kwa Mchina. Mchina asilimia kubwa ya jeshi lake ambalo ni moja ya majeshi makubwa zaidi duniani liko yote iko concentrated China katika eneo lake, tofauti na jeshi la Marekani liko scattered all over the world, ambao wanajeshi wana kambi zaidi ya 800. Hiyo ya kwanza. Ya pili, tunakuja kuna kitu kinaitwa doctrine ambao ni doctrine, naomba mnisaidie kwa Kiswahili tunasemaje? Ni sera.
Mwongozo.
Ni mnaweza kusema ni mwongozo au ni sera ya China. Sera ya China haijawahi kuwa ni sera ya kuvamia na kupigana. Kwa hiyo nadhani amechukua standard ya Marekani ambayo yeye ndo anaweza akavamia Venezuela, anaweza akavamia Afghanistan, akaingia Iraq. Hiyo ni sera ya Marekani, sio sera ya China. China, niambie mara ya mwisho umesikia China kaenda kuvamia nchi na kuichukua, au umesikia mara ya mwisho China kaenda kupigana na nchi yote? Last time tulikuwa hapa na Henry akaelezea vizuri sana kwamba China amemaster the art of soft power. Kwa hiyo hatumii nguvu. Kwa hiyo itakapohitajika kwenda kuchukua kinguvu, Mchina uwezo huo anao, regardless Marekani ana silaha na silaha, hawawezi wakapigana na Mchina kwenye home ground yake. Ikiwa ana kambi zaidi ya 30 na Muiran ambaye hana air power, hana naval power, capability zake is limited, lakini tumeona mziki wake. Je, Mchina ana hypersonic missiles? Ni nchi tatu tu duniani ambazo zimekuwa proven na tunasema fielding kwamba zimekuwa ziko kwenye operation ambazo zina hypersonic. Kuna Mrusi namba 1, Mchina na juzi Muiran ambazo tumeona zimetumika kabisa kwenye vita. Mchina ana fifth generation, ana J20 na ana J35 ambazo ni fifth generation fighter jets, ana bombers, anazalisha meli frigates kama karanga. Capability ya navy ya Mrusi ya Mchina ya kuzalisha ni kubwa kushinda ya Marekani. Yes, watu watachanganya. Mchina, Marekani ana navy kubwa, ana aircraft carrier zaidi ya 11. Mchina sasa hivi yuko kwenye tatu, anaendelea kuongeza zingine, lakini uzalishaji, utengenezaji wa Mchina, shipbuilding is way ahead na capability yake ni kubwa zaidi. Ana carrier killer, ana Guam killer, ana capabilities ambazo Marekani kwa kweli hata siamini kwamba ana uwezo wa kukabiliana nazo, na hizo nguvu zote ziko concentrated in one area, tofauti na Marekani ziko scattered all over. Kwa hiyo issue sio tu uwezo wa kufanya, issue inakuja kwenye doctrine, falsafa, na Mchina hajawahi kuwa na falsafa hiyo. Hata wakati anairudisha Hong Kong kwake kutoka kwa Mwingereza hakutumia vita wala kutumia nini, alitumia soft power na kwenda kufanya hivyo. Kwa hiyo iwapo itabidi afanye hivyo, atafanya hivyo, lakini sio njia yake.
Mariam Hatibu amesema kabisa swali kwa Sma.
Mimi swali langu kwa Sma, Mossad walitumia njia gani kuingia katika serikali ya Marekani na kuiendesha?
Zionist wana mbinu zao ambazo zimekuwa zinafanya kazi miaka mingi sana, na moja ya vitu ambavyo wamemaster wao ni mzunguko wa fedha. Ukiangalia wao kufukuzwa katika nchi zaidi ya 16 za Ulaya, kuanzia Ujerumani, Poland na kwingineko, it's a long list, ni kwamba huwa wanakuja na hii hata kwenye maandiko matakatifu yameelezewa kwamba imekatazwa usury ambazo ni riba. Kwa hiyo huwa wanateka uchumi kwa kutumia riba, cha kwanza. Kwa hiyo pesa ni pesa. Hapo Henry katoka kuongelea moja ya sababu pia Urusi anafanikiwa kwenye kuuza mafuta ni kwa sababu amepunguza bei. Kwa hiyo mtu akiuziwa kwa bei ya chini atanunua, ataenda kuuza kwa faida kubwa sana. Kwa hiyo mojawapo ni hiyo, lakini pia wanakuwa na mipango ya muda mrefu na wamekuwa na unajua at the end of the day tukiangalia utaiona Marekani kama ni taifa la siku nyingi, lakini lina kama miaka 200 na lakini wao wamekuwepo muda mrefu, wanahusika kwenye Illuminati, wao wapo very important, wako kwenye Freemason, wana hizi secret societies. Kwa hiyo taratibu huwa wanafanya, wanaweka watu, wana mipango ya muda mrefu, wanaanzia tangia vyuoni, wana groom watu, wanawaingiza taratibu. Wewe unadhani ni bahati mbaya kwamba mkwe wa rais wa Marekani ni Mzayuni? Sio bahati mbaya. Ukija ukiangalia asilimia kubwa ya watu wa juu ambao wako kwenye uongozi wa vitengo tofauti. Jana niliongea na mtu mmoja akaja akanifungua sana akili, akanambia kwenye serikali kuna aina mbili za vyeo. Kuna vyeo vya muhula na kuna vyeo ambavyo sio vya muhula. Mara nyingi watu wa kuchaguliwa, awe ni rais, awe ni waziri, awe ni mbunge na aina hiyo, huwa ni vya muhula, aidha wana miaka mitano mitano, ikiisha unatoka. Lakini kuna baadhi ya vyeo ambavyo huwa ni vya kudumu. Unaweza kusikia mkurugenzi wa sehemu fulani au katibu sio sehemu fulani anaweza akadumu pale hata miaka 20. Anakuja kiongozi huyu, akitoka huyu, anakuja huyu, akitoka huyu, yeye yuko pale pale mpaka itakapotokea kwamba kiongozi wa juu atakapoamua kukuhamisha au kukutoa. Kwa hiyo wamekamata sehemu za muhimu ambazo sio za mihula, wameweka watu wao pale na wameanza taratibu. Na ukitaka kujua, John F. Kennedy alisema, na baada ya hii speech inaaminika kwamba ndo aliuawa, akasema kuna kundi la watu ambao wamedhamiria kufanya kila Marekani kuwa ni slave, kuwa ni mtumwa kwa wao. Nimedhamiria kabla ya kuondoka katika ofisi hii nitawa expose na nitawa pigana nao. Haikuchukua muda wakamuondoa. Kwa hiyo ndo hao ambao wamekwepo. Ukija ukiangalia wao walihusika katika fall of the Ottoman Empire. Walienda kwa kiongozi wa Ottoman Empire wakamwambia, sikiliza, sisi tunahitaji Palestina, tuko tayari kukulipa hela yoyote. Na kipindi hicho aliyekuwa mkuu wa Ottoman Empire alikuwa kwenye madeni. Kwa hiyo akamwambia tunakupa hela nyingi, kwa sababu wao walikuwa wanafanya biashara, hela wamezikamata wao. Ukiingia kwenye Rothschilds, baba yao alivyowaita Ujerumani pale, akawaambia wekezeni kwenye benki. Kwa hiyo benki zote unazoziona hizi ziko chini yao, mzunguko wote financial system uko chini yao. Kwa hiyo akawaambia kwamba wekezeni hiyo. Kwa hiyo wana mifumo ya kuzungusha pesa. Ukiangalia John D. Rockefeller mpaka ilibidi wavunje kampuni yake ya mafuta kwa sababu ilikuwa ina monopoly ambayo ilikuwa ni tishio, ina nguvu kushinda serikali ya Marekani, ikabidi ivunjwe kwenye vipande zaidi ya 10. That's a story for another time, lakini najaribu tu kukupa context jinsi ya watu walivyojipanga. John D. Rockefeller mwaka 1905 aliwekeza zaidi ya dola milioni 5 back then mwaka 1995 kwenye mfumo wa elimu, na akasema I want a nation of workers, I don't want a nation of thinkers. Nataka taifa la watu wenye kufanya kazi, sio taifa la watu wenye kufikiria.
Zamani Marekani walikuwa na mfumo mzuri sana wa tiba mbadala na ulikuwa unafanya vizuri, akaondoa hiyo, akaja na mfumo huu ambao ndo dawa za kisasa. Mfumo wao wa elimu akabadilisha kila kitu. John D. Rockefeller ndo aliyemlipa mtu mmoja ambaye anajulikana kama Scofield. Scofield ndo akaja na kitu ambacho kinajulikana kama the Scofield Reference Bible, ambayo mule ndani ndo akafanya reference na kubadilisha mule ndani na akaleta baadhi ya tafsiri ambayo ndo ilifanya Wakristo wengi huu urafiki ambao unauona kati yao na Wazayuni. Nakupa tu context jinsi ambavyo huwa wanajipanga. Waliopewa kazi ya kuandika mitaala ya elimu Marekani ni hao. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba wamekamata sehemu zote za muhimu na huwa wanaenda kidogo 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 mpaka sasa hivi wamefikia kipindi, juzi imepitishwa bill juzi hapa kwamba maja kumwingiliano kwamba sasa hivi Marekani, intelligence community ya Marekani na intelligence community ya Israeli ni kitu kimoja. Hakuna tena classified documents wala information zinapita, zinapishana, na mfumo wao wa ulinzi is the same thing. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba haikuwa bahati mbaya, wameenda kidogo kidogo kidogo, huwa wana mipango ya muda mrefu na mwisho siku wanakuja kufanikiwa, wanafanikiwa. Kwenye World War II pia waliwafuata kama unafuatilia vizuri kwenye Ujerumani, Hitler anasema sisi hatukupoteza World War 1, tulisalitiwa na Jews, but Jews ndio waliotusaliti sisi kwenye World War 1. Same thing kwenye World War II, waliopelekea wa lose Ujerumani is the same thing, ni Jews, kwa sababu Jews walikuwa wamesambaa kila sehemu, wako kwenye sehemu zote, wana uwezo wa kutoa information. And namalizia tu, kuna siku tutakuja kuongelea either kwenye Fuse au hapa ikibidi. Kuna mmoja wanakaa harakati hapa hapa na ni wa kike, ukimwangalia ni shombe shombe, she's a Jew, na ukija ukiangalia kuna line ambayo inaenda kule, but it's a very complex. Kwa hiyo watu ni watu ambao huwa wana mipango ya muda mrefu sana, wanapanga na wanafanikisha. Ukimwangalia Zuckerberg is a Jew, ukimwangalia Bill Gates is a Jew, ukiangalia Larry Ellison is a Jew, ukimwangalia bilionea wa Oracle ambaye ndo wameinunua TikTok USA, he's a Jew. Na so wana mipango ya muda mrefu sana. You have to go deep kwanza nani, na niliweka ile video jinsi Kanye West alivyoonyesha media zote unazozijua wewe za Marekani, CBS, CNN, sijui nini nini, they are all owned by Jew, na ndio maana walipoamua kupigana na Kanye West walimtingisha, kwa sababu they own all that, ila wamemaster the art of soft power. Huwa wako behind the scene, hawaonekani, but they are the ones who are pulling the strings.
Anaitwa Mohamed Haji Kitunga kutoka Makunduchi, Unguja. Swali langu, sababu kuu ya vita ya Ukraine na Urusi ni ipi? Na nani alianza na hatima yake ni nini?
Sababu kuu ya vita vya Ukraine ni kwamba kuna nitampa kwa ufupi, lakini anaweza akarudi SNS katika uchambuzi wetu wa vita vya mgogoro wa Ukraine na Urusi, viko pale Rand Corporation na vitu kama hivyo. Kuna uchambuzi wangu wa mwaka mmoja vita vya Ukraine na Urusi viko pale, ila kwa ufupi iko hivi: kuna taasisi moja inaitwa Rand Corporation ambayo walikuja kugundua vitu viwili. Cha kwanza, ushawishi wa Marekani ulikuwa unapungua both kwa Ulaya na Urusi ilikuwa inampa nguvu Mchina. Ujue namba moja, threat namba moja kwa Marekani ni Mchina, ila Mchina alikuwa anawezeshwa militarily. Su 35 kanunua kutoka kwa Mrusi, S400 kanunua kutoka kwa Mrusi, S300 kanunua kutoka kwa Mrusi, na teknolojia nyingine nyingi sana kazinunua kutoka kwa Mrusi. Recently ndo ameweza kuanza kuzalisha hizo baada ya kuchukua TOT kutoka kwa Mrusi. Lakini kiuchumi yuko vizuri. Kwa hiyo walishaona waliweza kuproject kwamba huyu anavyoenda atakuja kuwa tishio. Sasa ili kuweza kumdhoofisha inabidi tumdhoofishe kwanza Mrusi. And the plan was inatakiwa Urusi ivunjwe vunjwe vipande vidogo vidogo. Kuna kitu kinaitwa balkanization, kama vile Soviet Union ilivyovunjwa vunjwa, ndio hivyo. Kwa hiyo Rand Corporation wakaja na mipango wakasema to red line ya Mrusi ni Ukraine. Kwa hiyo wakafanya mapinduzi Ukraine Kumtoa aliyekuwa democratically elected president kule, ilisimamiwa na Victoria Nuland wa Marekani, ndo wakaja wakamuingiza kiongozi wao akafeli, alafu wakaja wakamuingiza Zelensky hapo. Cha kwanza. Cha pili, walianzisha vita ambavyo ni kule Donbas. Kwa zaidi ya miaka 8 walikuwa wanashambulia, kwa sababu baada ya kumtoa kiongozi ambaye alichaguliwa kidemokrasia wakamweka kiongozi wao, watu wa Donbas wakasema sisi hatumkubali huyo rais. Kwa hiyo wakapeleka majeshi, kuna jeshi lilikuwa linajulikana kama Azov Battalion, wakaanza kushambulia kule na kuwazunguka na kuwatesa watu ambao asili yao ni ya Kirusi. Ukirudi kwenye historia, hakuwahi kuwa kuna taifa linaitwa Ukraine. Ukraine imeunganishwa vipande vipande, baadhi kutoka kwa Urusi ambavyo vilitolewa na Stalin mpaka leo. Putin anashasema sijui ilikuwaje Stalin akaamua kutoa kipande na kuipa Ukraine. Kuna vipande vya Poland pale ndani, kuna vipande vya nchi zingine ambazo ndo zimeiunda Ukraine. Ukraine technically is an artificial state, ni taifa ambalo halikuwepo huko nyuma. Kwa hiyo Urusi walishasema NATO isizidi kuexpand, wakaingia pale wakaanza kushambulia zaidi ya miaka 8 na Urusi ikawa inasaidia. Kukawa kuna Minsk Agreement 1 ambapo ilikuja baada ya majeshi yanayosaidiwa na Urusi kuzunguka au kuizingira Azov Battalion, na ilikuwa wanaisha, ikabidi wajikusanye wakatengeneza Minsk Agreement 1, wakakubaliana peace, lakini hawakutekeleza. Vita vikaendelea, ikatokea same thing, ikaja the second Minsk Agreement 2, na vyote viko. Ukiingia kwenye SNS unaweza ukaikuta hiyo video Minsk Agreement 1 and 2, lakini pia ukiingia kwenye Fuse unaweza ukakuta page yangu ya djsma255 Minsk Agreement 1 and 2, ukisikiliza utaipata. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kuidhoofisha Ulaya kwa sababu walikuwa wana nguvu kiasi kwamba walikuwa na uwezo wa kumdindia Marekani, kitu ambacho Marekani hawezi akaruhusu control yake kwa Europe ipungue, na ndio maana walilipua vitu kama Nord Stream kwa sababu walikuwa wanapata nishati ya bei rahisi. Lakini upande wa pili ilikuwa waanzishe wamkona Mrusi mpaka kufikia anaingia kwenye vita hivi, alafu wamwekee vikwazo. Biden alisema crippling sanctions, sanction au vikwazo ambavyo vingemsambaratisha kabisa uchumi wa Urusi. Alafu same thing walikuwa wanataka wasababishe kitu kinaitwa uprising, kwamba hali ya kiuchumi iwe ni ngumu, raia wafanye maandamano ya kutaka kumtoa Putin. Walikuwa wanamtumia mtu kama Navalny, kama mnamkumbuka yule mwanaharakati, ili kusababisha hiyo. Lakini Urusi alikuwa amejipanga na tangia 2014 alishasoma mchezo akajua jinsi ya kufanya and the rest. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa lengo. Lengo lao kuu ilikuwa ni vitu viwili. Ukimdhoofisha Mrusi unamwacha Mchina peke yake, Mchina asingeweza kutoboa kwa sababu Mchina upande wa pili they are isolated. Mrusi yuko peke yake, Mchina yuko peke yake, India yuko peke yake, Iran yuko peke yake. Lakini ukiangalia the Western Bloc, Marekani na nchi za EU na NATO wana umoja, wana NATO, wana uchumi, wana vitu kama hivyo. Kwa hiyo huu umoja huu ulitakiwa udhoofishwe. So I hope kwa ufupi nitakuwa nimekupa kwa ufupi lengo la kuanzisha hivi vita.
Kutoka kwa Hussein Ali Pawaga anasema, Sma, hawa watu wamekuwa na mipango ya kuangamiza watu kwa miaka mingi sana, wakitumia mbinu nyingi ikiwemo vita, kutengeneza magonjwa hatari kama COVID, kansa, Ebola, ukimwi na kadhalika, hadi kwenye masufuria, nguo, sahani, sabuni, vyakula na kadhalika. Umeshaeleza huko nyuma, na lengo ni watu wapungue hadi milioni 500 tu dunia nzima kwa mujibu wa Bill Gates. Swali ni je, watu wengine wana mpango gani kuihami dunia na mashambulizi haya ya majambazi ambao wanahisi hii dunia ni mali yao? Wapi China? Wapi Urusi? Wapi Iran kwenye utetezi wa haya?
Kwanza nimpe hongera, ni mtu ambaye anafuatilia, yani mpaka hizo details zilizokupa ni mtu ambaye anafuatilia, and actually idadi kamili walikuwa wanataka watu wabaki milioni 500, sio milioni 5. Nani kutoka hii bilioni ngapi hapa?
Amesema hivyo actually. Kwa hiyo nadhani labda mimi nimesema tofauti, ila yeye alisema 500.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. So kwanza nimpe hongera, anafuatilia, it's very true. Mipango yao iko very detailed, iko very deep na imepangiliwa muda mrefu sana, na ukiingia hata kwenye makala yangu ambayo nimesema ajenda hatari ya kupunguza watu duniani ina vipande vinne vipo. Nadhani Sky unakumbuka nishai kukutumiaga clip kipindi kile cha COVID, nilikutumiaga clip kuhusu vitu yeah.
Yeah.
Kwa hiyo katika watu ambao wa mwanzo kabisa kuanza kuongelea hivi vitu nilikuwepo hapo.
Nakumbuka.
Kwa hiyo big up kwake. Sasa hivi vitu ili vielewe, Inabidi uingie layer ya deep zaidi, lazima uende kwenye maandiko. Kwa hiyo maandiko yaliongelea hivi vitu kwamba siku za mwisho hali itakavyokuwa, watu dhuluma itakuwa ni kubwa sana, viongozi wa ovyo wataongoza. Kuna watu kwa mfano kwenye mstari kwenye Biblia watu watakuja watasema kwamba tunaongea neno kama tumetumwa na Bwana, lakini mimi sijawatumwa, wao ni waongo. Kwa hiyo hiyo ipo huku kwenye Uislamu unakuja Mtume sasa sayatikum sanawatul khadaz, itakujieni zama za udanganyifu na hadaa, yukadhibu fiha sadiq wa yusadiku fiha alkadhib, anaaminika muongo na muongo anaonekana ni mkweli. Yutaman khamin wa yukhanu amin, na mtu ambaye ni mwaminifu anaonekana ni sio mwaminifu, na mtu ambaye ni magumashi ndo anaonekana ni mwaminifu. Na haya tunayaona sasa hivi jinsi yanavyofanyika. Na wayaumu bi umuru nas ruwaibidha, kwamba watu wa ovyo ndo watakaoongoza watu. Ila pia katika utabiri imeonyesha kwamba watu watakufa mafungu mafungu, badala ya ile kufa moja moja. Ndio maana tutasikia bana wameuliwa watoto 180, huku utasikia bomu sijui limelipuka wamekufa hawa, huku utasikia kuna tetemeko imetokea. Kwa hiyo kwenye maandiko yalishatabiri hivi vitu. Kwa hiyo inabidi ili tuielewe iko kwa undani wake, inabidi turudi kwenye maandiko. Kuna kitu kinaitwa Christian eschatology ambayo ni elimu ya siku za mwisho ya Kikristo ambao wametabiri, ambayo ndo tunaelekea kwenye Armageddon. Armageddon ndo kwenye Uislamu ni kitu kinajulikana kama Al-Malhama al-Kubra, the Great War, ambayo Mtume sasa was very specific, anasema watapigana watu 100 alafu watakufa 99, atasurvive mmoja. Kwa hiyo huko ndo tunapoelekea. Kwa hiyo kuna mipango ya watu wanafanya kwa sababu ya hivi vitu, they are very evil, na wao they are drawing power, wanachukua nguvu zao kutoka kwa mashetani, majini, lakini pia wana direct connection ya Lucifer or Antichrist. Kuna watu ambao kuna rituals, wale cabal wana rituals zao ambazo wakizifanya wana uwezo wa kuwasiliana naye na kuchukua. Kuna baadhi ya teknolojia mpaka unajiuliza how does it work? Hizi AI ukiziangalia zina nani, usije ukashangaa kwamba zimelipuka out of nowhere kila sehemu. AI, simu ina AI, kompyuta ina AI, sio kila kitu AI, bla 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 na vitu kama hivyo, kwa sababu vile viumbe haviruhusiwi kuja in human form, lakini wanavitengenezea mazingira ndio vinaweza vikaja. Kuna quantum computer ambao ukiangalia tufanyaji wake kazi hau make sense. So tunapoelekea ni kubaya zaidi. Sasa ukiangalia inakatisha tamaa. Naomba nikwambie kitu kimoja. At the end of the day hakuna mwenye uwezo zaidi aliyeumba mbingu na ardhi. Kwa hiyo pamoja na yote usikate tamaa. Hii hali inatusukuma sisi turudi tuwe closer kwa muumba wetu, cha kwanza. Cha pili, tujitahidi kupunguza madhara ya haya ambayo tunakutana nayo, na target sio sisi, target ni watoto wetu. Ukiangalia movies, ukiangalia sijui nini. Kwa hiyo watu ambao wana watoto wajitahidi warudi, lakini at the end of the day baki na imani yako, jua hakuna ambacho kinaweza kikaenda kinyume. Kwenye Wakristo mnasema as I walk to the valley of the shadow of death I fear no evil, simwogopi uovu wowote. Kwa hiyo kwa sababu gani? Kwa sababu una Mungu unaimwamini wewe, ameumba mbingu na dunia, hatingishiki. Na kwenye Uislamu pia tunamtegemea Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi, hatutingishiki. Kwa hiyo tujitahidini tu. Kwa ufupi kabisa, haya maneno ni mazito ukiyapitia, ukiangalia mipango yao it's very deep, unashangaa how we surviving so far, lakini tujitahidi tu tuwe as close as possible kwa Mungu wetu.
Sasa swali la mwisho kwa leo Sma, linatoka kwa ni Abduli Ali, anasema mimi nilikuwa naomba kufahamu hivi, kwa nini drone ya Shahed 136 imekuwa kama shetani kwenye uwanja wa kivita? Unadhani Iran inatuma ujumbe gani kwa mahasimu wake hususan Israel?
Ni drone kwa sababu imekuwa na mafanikio makubwa sana. Kwanza, cost benefit ratio. Ali wanasema kwamba war economics imekuwa ni drone ya bei rahisi sana yenye kusababisha madhara makubwa sana, both kwenye two way, kwenye kushambulia lakini kwenye kuintercept. Kwa hiyo ni drone ambayo inachukua let's say 10 to 20,000 kati yake, kati ya dola 10,000 na 20,000. Inahitaji kuwa intercepted. Kipindi cha nyuma kulikuwa kuna intercepted na kitu kama Patriot, kombora la zaidi ya dola milioni 3 au zaidi ya. Pia ni very Haina haraka, kwa vile ni cheap, unaweza ukatuma swarm, unaweza ukazituma nyingi kwa wakati mmoja. Ila pia wametumia teknolojia ambayo ni very difficult to jam, ni ngumu sana kuizuia isifanye mashambulizi, na imekuwa very effective na pia kutumika na Mrusi imeipa heshima taifa kubwa la kijeshi kama Urusi kutumia hizo drone imeipa heshima kubwa sana ile drone, na zimekuwa effective, very long range, zinafika mpaka kwa Muisraeli kule over 1000 km. Kwa hiyo ni drone ambayo imekuwa ina manufaa makubwa sana na iko very effective mpaka kufikia Marekani kuiga. Marekani ameiga, ametengeneza drone inaitwa Lucas, ni copy and paste ya hiyo ya, Mrusi kachukua ameziita Geran. Sasa yeye kaziboresha kwa sababu mimi kwangu mimi ukiuliza watu wengi wanakuambia kwamba taifa namba moja kwenye mizinga missiles ni Urusi. Teknolojia yake iko above hata Marekani. Kwa hiyo kwa sababu ukiangalia the facts, vitu kama Sarmat, vitu kama Bulava, vitu kama Oreshnik, vitu kama Kinzhal, vitu na aina hizo zingine, yuko way advanced kuliko kuingia kwenye Poseidon underwater na vinginevyo. Sasa kachukua ile alafu ameiboresha, na sasa hivi zimefikia, ziko zile zilikuwa ni turboprop zinatumia pangaboi, lakini sasa hivi ziko ambazo ni jet powered ambazo ni ngumu zaidi kuintercept. Iran wenyewe wamezindua nyingine ambazo stealthier na zenye kasi zaidi. Kwa hiyo hicho ndo kimekifanya hizi drone ziwe very effective, na ukiona wengine wanakuiga, yani ukiona Samsung katoa simu kali au iPhone katoa simu kali, watu wanamuiga, ujue amefanya tu kitu kizuri. Yani ukitaka kujua kitu ni kizuri, angalia watu wanakuiga. It's as simple as that.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya djsma255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia djsma255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.